Hapana, hapana.
Kama ungekuja hivi mende hao hapa, banana huyu hapa, msosi umetengenezwa vizuri.
Hapana, siwezi kula mende. Mende hapana.
Watu mbona wanakula na wanaishi?
Hao ni watu na watu wengi. Kuna sehemu nyingine watu wanashangaa tu ukiona kula utumbo.
Global Exclusive.
Kitu gani uweze kujikwamua wewe binafsi, sio hata kwa watu wote. Kwa wakati tunaanzisha mambo ya live band, ilikuwa cha msingi ni kwamba watu kuna muda utafikia hawatonunua CD, hawatosikiliza labda radio kwa ukubwa ule au kuangalia TV kwa muda ule, lakini watahitaji live entertainment. Kwanza ni kati ya records bora zaidi za wakati wote, na ile nyimbo kana rekodi kiukweli kabisa sikuwa namfahamu Saida Karoli kabla ya nyimbo ile, lakini
Global Exclusive.
Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye exclusive interview niko na Banana Zorro, mmoja kati ya wasanii wa mziki wa Bongo Flava long time. Anafanya Bongo Flava live band na B band. Banana, mambo vipi?
bana ba kubwa. God is good.
Zuka kabisa.
Mungu ni mwema.
Unaona maisha mazuri brother, ambavyo inaongezeka na vitu kama hivyo.
Hakika tuna pump every day.
Ni kitu gani ambacho kinasababisha kukaa sauti yako haibadiliki siku zote?
Cha kwanza ni mazoezi ya muziki, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, na mwisho wa siku kuamua kufurahi. Yes, yeah. Unajipa raha mwenyewe bwana. Yeah.
Mwanzo wa kuianzisha bendi ya B Band, wazo lilitoka wapi na kwa nini uliamua kuianzisha bendi yako?
Mara nyingi mimi unajua huwa naangalia baadaye kabla ya baadaye yenyewe. Kwa maana kwamba kama sasa hivi ukiangalia vitu vinavyoendelea, mimi tayari ninaona vitu vingine, kitu gani tutafeli wapi, kitu gani tutafanya vipi. Kwa hiyo kitu gani uweze kujikwamua wewe binafsi, sio hata kwa watu wote. Kwa wakati tunaanzisha mambo ya live band, ilikuwa cha msingi ni kwamba watu kuna muda utafikia hawatonunua CD, hawatosikiliza labda radio kwa ukubwa ule au kuangalia TV kwa muda ule, lakini watahitaji live entertainment. Na kama mwanamuziki, yes, mwanamuziki hauhitaji kuuza tu sijui downloads, sijui live streams ili uweze maisha kuendelea. Tunahitaji pia kuperform muda wote. Sasa huwezi kufanya playback all the times. Na nika invest zaidi kwenye equipments, live band, muziki, kila kitu ya.
Wakati unaanza Banana Zorro miaka hiyo nyuma sana, game inaanza, ulikuwa wewe na Masiga, na ngoma ya kwanza kabisa kuanza kuisikia kwenye masikio yangu ilikuwa inaitwa Aona Kudanganya. Masiga yuko wapi?
Masiga yupo anafanya shughuli zake, yuko na record label yake inaitwa Kazi Kwanza. Yes, yeah.
Wewe una miss kiasi gani kwenye game yako ya muziki?
I don't miss him because tunaonana mara nyingi na he's a family, so we talk, we meet, yeah, muda mwingi.
Ngoma yako ambayo ulifanya na Saida Karoli, idea kubwa ilitoka kwa nani?
Saida Karoli kwanza ni kati ya records bora zaidi za wakati wote, na ile nyimbo kana rekodi kiukweli kabisa sikuwa namfahamu Saida Karoli kabla ya nyimbo ile, lakini Mzee Muta ni mzee wangu ule, ni mimi namuita Faza. Kwa hiyo maelekezo yote kutoka kwa Mzee Muta. Yeah, Mzee Muta ndio alikuwa kwa mimi nilichoshuhudia was the composer of the song by then, yeah. Na mimi nikapita tu freestyle verse zangu zote.
Ukuandika ile ngoma?
Freestyle, everything was freestyle.
Kila hatari sana. Na inaonekana unapofanya kazi wewe Banana na mtoto wa kike au mwanamke yoyote, ngoma inakuwa kubwa sana. Nimeona ngoma ambayo ulifanya na mwanadada ambaye anakula mende na kuuza mende, Umi Doll. Ulikula mende brother?
Hapana, hapana, hapana. Lakini kuleta sikuwaona, yani niliwaona wanavyozalishwa, sikuwaona katika ile kombo ya mende. So,
Sitamani.
hapana, hapana.
Kama ungekuja hivi mende hao hapa, banana huyu hapa, msosi umetengenezwa vizuri.
Hapana, siwezi kula mende. Mende hapana.
Watu mbona wanakula na wanaishi?
Hao ni watu na watu wengi. Kuna sehemu nyingine watu wanashangaa tu ukiona kula utumbo. So like, hutakiwi kula kila kitu ambacho watu wanakula. Yeah.
Mziki wa Bongo Flava long time, kila msanii alikuwa na style yake. Of course Banana Zorro tukikusikia unajua kabisa huyu ni Banana Zorro, una sign yako kabisa kwenye hizo ngoma, au sio bana? Lakini mziki wa sasa hivi unaonekana wasanii wengi sana wanafanana. Unadhani sababu kubwa ni nini?
Ni miaka yote imekuwa hivyo. Ndio maana wasanii ambao wako tofauti kidogo unaona wanaendelea kufanya vizuri. Hata awali ilikuwa iko hivyo, kwa maana kwamba kuna wasanii walikuwa wanafanana wengi tu, wengi sana. Tunachoishi sasa hivi ndio hicho hicho watu wameishi mwaka jana, mwaka juzi, miaka 10, 15 iliyopita. Ingawa sasa hivi biashara inazidi kukua. Yeah.
Banana Zorro hatumuoni sana kwenye concert nyingi, kwa mfano matamasha makubwa ambayo yanakuwa yanaandaliwa, lakini ukikutana na Banana Zorro unaona kabisa ni brother ambaye anaishi kwenye mazingira mazuri kabisa na maisha safi. Kikubwa ambacho unacho ambacho watu wengine hawakifahamu ni kitu gani?
Cha kwanza kujituma, kumwamini Mungu na kuridhika na ninachokipata. Na kingine pia, unajua muziki ni biashara kubwa sana.
Sio kila sherehe lazima wewe utokee kwa sababu ni sherehe au ni tafrija. Wewe pia kama una mambo yako, kwa sababu mimi like niko kwa mfano kama sasa hivi niko booked mpaka mwezi wa 6. Kwa hiyo kama itatokea party yoyote ya mwezi wa 3 au mwezi wa 4, definitely siwezi kuhudhuria kwa sababu nishachukua advance ya watu tayari.
Banana Zorro ni mtu wa watu sana, na ndio maana hata alipopata msiba aligusa watu wengi sana wakwenda kumsupport na vitu kama hivyo. Unadhani marehemu Maunda Zorro dada yako, Watanzania wataendelea kumuenzi na kumkumbuka kwa kitu gani kikubwa ambacho alikifanya kwenye game?
She was real na muziki wake unaendelea kuishi na utaendelea kuishi kwa miaka mingi, na ni ngumu sana hata mimi I'm still trying to process the whole scenario mpaka sasa hivi. Yani bado ni kitu kigumu sana mpaka sasa hivi kukubali kama kimetokea, unaota like nitaamka kesho kutwa na kutoka, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, sababu Allah ndo anapanga kila kitu. Yeah.
Wajomba zako wanapokuona unaenda kuwatembelea na vitu kama hivyo, wanakuchukulia ni mjomba wa aina gani?
Still it's hard to process for everybody. Bado ni ngumu kuprocess kwa kila mtu. Yeah.
Vipi kuhusiana na shemeji yako, story, labda ukaribu kifamilia?
Ah, yule mwanangu yule rais mshikaji wangu, tumetoka mbali pamoja.
Kuhusiana na muziki, Banana Zorro, mwaka huu, mwaka 2023, tunafahamu kwamba kuna mambo mengi sana yanafanywa na wanamuziki na nyinyi mnajiandaa kuandaa album, kuandaa ngoma mpya na vitu kama hivyo. Kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi anatamani kujua Banana Zorro amejipangaje mwaka 2023.
Tumejipanga muda mrefu kabla, tuna records nyingi sana, lakini right now tunachojaribu kufanya ni ku break deal ya ukweli na ya uhakika ya kupresent muziki wetu. Now ujue sio kutokana na wewe unajua kuimba au kurekodi una nyimbo nyingi kiasi gani, hapana, la hasha. Sasa hivi tunajaribu, tunachokifanya ni management zetu na management zilizokuwepo katika music industry, tunajaribu ku break a deal ya kuweza kufanya hii biashara sasa kuwa biashara vizuri kwa pande zote. Umenisoma bwana? So kwa maana niamke tu asubuhi niseme kesho nitatoa EP bla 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 bla, kesho nitatoa album bla bla bla. Of course tuna nyimbo zaidi ya album, tuna nyimbo zaidi ya EP, tuna nyimbo zaidi ya collection unaweza ukasema, sio? So kama una rekodi miaka 5, 6, 7, 8, of course ni nyimbo nyingi, ni nyingi sana, lakini tunasema tunaendelea kujaribu ku break right deal na tunaendelea ku release singles as Mungu anavyotujalia. Kwa sababu pia sasa hivi tuna introduce pia hata kampuni yangu mwenyewe ya music videos ambayo inaitwa Legacy Pictures, ambayo inafanya video zangu mbili mpya zinazotokea very soon.
Noma sana, naongera sana. Banana amekuwa ni mwandishi mzuri sana wa muziki. Ukizingatia vibao vyako vingi ambavyo vimetoa ni vibao ambavyo vinaishi kwa muda mrefu. Niko radhi kufanya chochote, Nzera na nyingine nyingi ambazo watu wanazifahamu. Nini siri yako kubwa katika uandishi wako?
Yeah, freestyle.
Bwana Banana Zorro, mmoja kati ya watu ambao wamehudumu kwa muda mrefu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na anaye heshima kubwa sana kwenye game, sauti, uwezo na kila kitu. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume, maganda miwa, juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie, vampire, gatuso, firigisi ndani michanga nje nyama, kipande cha nguru cha jelo, ugali kilo 3 kwetu dagaa nyama tamaa, mume Faridi Faridozo. Nifuate Instagram natumia Gabi_Mtanzania 255. Nyuma ya kamera naitwa Juma.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.